We back in the building in the Friday Night Live.
Mzee wangu, muda walikuwa wanausubiri watu wote hapa mtaani wapi na kila sehemu bwana, muda wa Lulu Diva kupima ukimwi umefika.
Kweli.
Dokta, bwana dokta aingie.
Yeah, inabidi tumuite doctor. Sasa hivi yani tunataka wasanii wa inspire mashabiki kwenye swala la kupima ukimwi.
Dokta Country na Lulu lazima bwana dokta.
Sasa subiri muite.
Mwite dokta.
No, kabla hujamuita, mko tayari kuwadhihirishia mashabiki kwamba mko kupima kitayari?
Mwite dokta mzee wangu. Muulize kwanza uko tayari? Mike msikike, tumuite dokta au
Yeah.
Unajua kwanza cha kwanza hapo unachokifanya ni by force because
No, ndio maana tumewauliza kwanza kwamba ni uko tayari kihali yako kupima
Tumeuliza, hata hajaforce, tumeuliza uko tayari? Yaani ndio au hapana?
okay.
mbele ya mashabiki zako waone?
Au
Mimi nadhani siko tayari kupima mbele ya mashabiki zangu.
Okay, Country yuko tayari.
Lulu Diva naye
Lulu. Fine. Yeah.
uko tayari kupima ukimwi mbele ya washabiki wa FNL?
Hapana, nitapima mwenyewe afu nitawatumia mashabiki.
Ah, utapima mwenyewe utawatumia.
Na sidhani kama hata ina umuhimu wa kuwatumia mashabiki zako.
Sidhani.
Yeah.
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 Basi bwana
Mna communicate kama couple.
Mama alisema wapende wote lakini cha kwanza jipende.
Mna chemistry. Mna
Yeah.
basi
chemistry nzuri. Kwa ngoma inaitwaje?
Yeah. Dokta pumzika.
dokta haya.
Doctor.
Nadhani aende hata akapumzike kidogo.
Ngoma inaitwaje?
Yeah.
Mapopo.
Mapopo.
Yeah.
Why mapopo? Mmekuwa sana mapopo.
Mapopo ujue ni ngoma fulani hivi ya Wanyamwezi, unaelewa?
Ndio.
Ndio maana ukanikuta mimi na Country, kwa sababu wote sisi ni Wanyamwezi. Inazungumzia mahusiano, mapenzi yale ya Kinyamwezi, alafu pia inazungumzia wale watu ambao hatulali, yani
Umewapasha we, sasa hivi umeamua uwe Mnyamwezi.
Sasa hivi unawapoposha.
Hapana, unatakiwa uwape vyote, lazima uwapashe alafu uwe Mnyamwezi.
Vyote ndio mzee mwenzangu hujaelewa hapo au?
Okay. Wape vyote. Mashabiki wanataka vitu vyote. Ndio.
Kwa Country.
Yo.
Oh, okay fine, tuachane na mtoto wa kike na nini, lakini ugumu wake ulikuwa ni wapi kufanya kazi na Lulu Diva?
Yeah. Actually mimi nimemsurprise. Hata hakujua kama mimi nimeingiza vocal katika hii ngoma yake. By the time nimeenda studio, unajua mimi pale Pluto Sound ni nyumbani, you know, I'm the father man. So kijana wangu pale stukiza anapopika pika madude lazima mimi napita pale nasikiza madude mapya. So
Tuione hii mwenzangu Mapopo.
Ulia, Mapopo baba.
umeelewa?
Press play Mapopo for Friday's fun.
Yeah. Yeah.
Mapopo. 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 Mapopo.
So takriban tumeona ngoma mbili leo zote Country akiwa ameua, ametisha, amefanya vizuri.
Yeah man, yeah man.
Country, kwa nini unakuwa na hii tabia ya kufanya vizuri kuliko wale ambao wamekushirikisha?
Na bwana ndo Chimbizi hataki.
Mimi cha kwanza nategemea heshima ambayo naipata kufanya collaboration. Of course, for example, like Sami, Lulu Diva, it's a pleasure to me kuwa featured katika ngoma zao because wangeweza kuchoose any artist, umeelewa, kupata hiyo platform na ukubwa wa hizo kazi, umeelewa. Lakini they chose me because wanaamini katika ubora wangu. So I have to prove them. Whenever they call me, mimi nakuwa nasema yes, this is my time to prove them.
Yeah, yeah.
Mimi kila nafasi naichukua ni opportunity kwangu. It's not just a time for me to show off. Mimi kila siku ni kazi.
Ndivyo.
Bwana la kuongeza wa Country Boy bwana hivi bwana si hivi hii najua yalikuhusu lakini ni manager yako bwana.
Yeah.
Hivi bwana kwani Petit kaoa au vipi?
No, Petit hajaoa.
Petit Mani kaoa hajaoa?
Yeah.
Hajaoa?
Yeah.
Petit Mani hajaoa.
Unaona isko?
Yeah.
Mimi sijui mzee wangu. Wewe za rooftop.
Sounds.
Eti wewe eh? Ila jana kwenye futari sehemu nilimuona kama yuko na mdada fulani ila okay sawa. Hajaoa.
Sasa kawa ni mdada tu.
Ndio mambo hayo wa Tanzania ambao hamwezi kuzoea.
Watu wameunga picha.
Watu wa Kinondoni, watu wa Kinondoni.
Bro, unaweza ukatembea na mtoto mkali afu she gonna be your best friend forever. Like mna roll, mnapiga story.
Sasa lakini
Sometimes you need to talk to somebody else.
Mwezi mwingi.
sasa hamna sawa.
Umeelewa sijui? Mimi nikaa na wewe tapiga story tu utanizoea sana, tutakuwa washikaji ambao tunapiga story za kijinga sometimes. But nikikaa mtoto wa kike I have to be sensitive.
Ila muda mwingine kuna urafiki wa swala na Simba kwa mgumu.
Hamna kaka. Huo ndio ujinga ambao nyinyi mmeuzoea wa Kiswahili. Wanyamwezi hawafanyi hayo mambo. Ndio maana mnazeeka haraka nyinyi.
Wewe Unyamwezi kina
Miaka 19 yako wewe na miaka 19 wadogo wa Marekani. Mkubwa unamwangalia hivi unamuita bro. Wewe una mambo mengi, unataka vitu vingi kwa haraka.
wa Unyamwezi kwa Unyamwezi kwa Wanyamwezi wenyewe Chris Brown yeye alimgonga Rihanna hadi ngumi.
Take it chill bro. Asa vile vitu wako tayari katika relationship. So yuko committed by that time, you understand?
Lazima aliona kwa mtu ananasa nasa mzee wangu.
Tatizo hapo mmeshindwa kuelewana kitu kimoja.
Friendship and loving
Ndio.
Huku tuko na Mnyamwezi ambaye yeye ni Mnyamwezi.
relationship.
Alafu wewe Kinondoni.
Sasa mimi ngoma ngumu.
Kwa hiyo yani mpaka hapo kuna conflict.
Yes, Kinondoni. Ndio maana wanafanya vitu vingi, ndio maana wanachoka.
Conflict of interest. Kila mtu anatetea upande wake, tutakesha hapo.
Mimi ngoma ngumu, gang gang.
Unahisi umechelewa kumshirikisha Country Boy au umemshirikisha kwenye right time au umewahi sana?
I think Niko kwenye wakati sahihi na ndio maana nimeweza kumshirikisha, na isitoshe pia nilidhani ngoma, so nilidhani actually ngoma hii ya Mapopo ambaye angeweza kufiti vizuri ni only Country Boy, na ndio maana nikaamua kumweka Country Boy. Sio kwamba kuna wasanii wengine ambao labda ni wangefaa zaidi, ambao labda watu wengine wanadhani kwamba ndo wangefaa. No, ambaye nimemwona kwamba ana fit na labda chemistry zetu zinaweza zikaendana na zinaendana ni Country Boy, as he said kwamba yeye ni Mnyamwezi na mimi ni Mnyamwezi. Alivyosema yeye ni nani?
Father.
Zela, Father Trap, Swag Daddy
Kwani
Sana sexy
na Sexy Lady.
Let me take.
lady.
Chinbizi
Yeah, when
Swag Daddy.
alikuwa hawezi kuingia hapo?
you mad
No, wafu wewe naye na chingizi wako afu yangu.
Ah, Chinbizi aingia hapo kwenye Mapopo remix.
Oya, mi natamani kujua kitu kimoja. Tulipiga pia interview juzi na Ferooz. You know, let's take it back kidogo.
Yeah.
Ushai kufanya kazi na Ferooz dukani kwake, right?
Yeah.
Akasema kwamba Lulu Diva ni kazi ya watu ambao wamechangia mimi kufilisika. Alikuwa ananiibia sana dukani kwangu.
Eh?
Mtangazaji, hizo story wewe huwezi kuzijua.
Bwana we.
Wait, sorry.
Ah, hiyo ndo naisikia hapa hii.
Nani amesema hivyo?
Si Ferooz.
Ferooz Sinza dukani au ilikuwa?
Okay, sawa. Ehe.
Is it true?
Let's go.
Yeah.
Naendelea kusikiliza.
Yeah, kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi dukani kwake na pia mchango wa yeye kufilisika na mambo yake kwenda south ni kwamba eti ulikuwa unamuibia sana dukani kwake, ndo mambo yakaenda shagara bagara.
Eh bwana.
Okay. Da. Okay, mimi siwezi kumuongelea sana Ferooz kwa sababu kwanza ni kakaangu, namchukulia ni kakaangu kwenye game na hata umri wake.
Yeah.
Kwa hiyo na my mama told me kwamba ni waheshimu wakubwa.
True.
Ndio.
Sawa, hata kama wanapokuwa wananikosea basi nijishushe ili kusudi mambo mengine yaende.
Yes, mama said. Yeah. Mkubwa akijamba akapumua.
Yes. Kwa hiyo mimi what I think kwamba kama nitakuwa kweli nimemwibia basi anisamee. Maybe ni katika kutafuta riziki.
Naam.
Lakini mimi sijawahi kuaga mwizi. Mimi mpaka unaniona nimefika hapa ni jasho langu na kuhangaika kwangu.
Lakini pia ulikuwa dukani kwake, right?
Of course nilikuwa dukani kwake na niliacha dukani kwake kwa sababu alikuwa hanilipi. And by the way, sio duka lake Ferooz.
Yeah. Yeah.
Ile duka lilikuwa ni la demu wake ambaye huyo demu wake alifunguliwa duka na mzungu ambaye yuko Marekani.
True that.
Sasa yeye alikuwa ni kama Mario wa yule dada.
So alikuwa ngoja, alikuwa duka la Ferooz wala alikuwa demu?
Ah.
Alikuwa duka la yule demu, alikuwa duka la yule mzungu ambaye alifungua lakini akamweka baby, baby akamweka Ferooz.
Ah, yani kwa mimi
Sio, umeelewa connection hiyo?
kwa uelewa wangu mdogo kama yule mke wake demu wake Ferooz alikuwa na bwana mzungu kwa mtoni, kwa mzungu anatia nguvu kwa huyu kama demu wake.
Aha.
Huyo demu kafungua duka kama yeye lakini Ferooz.
Amemtia Ferooz. Ferooz akaja akamweka Lulu Diva.
Okay. Na
Sio Ferooz aliyeweka Lulu Diva. Niliwekwa na Beatrice, anaitwa Beatrice dada, alikuwa anakaa
bite eh.
Yeah.
Marekani. Kwa hiyo anaitwa Beatrice Mwinuka. Kwa hiyo Beatrice ndo aliniweka pale na sikuwa peke yangu, na Ferooz anavyosema hivyo kuna wafanyakazi wenzangu ambao wapo nyuma yangu ambao mpaka kesho naongea nao. You know me, I'm so humble. Yaani niko humble. Haijalishi kwa sababu nimekuwa mwanamuziki, nimekuwa famous, naongea nao.
So let's tuwe hii vibe hapa. Mi nataka we settle things. Ushasema ni bro wako na you love him and huwezi kumkosea.
Yes.
Uko tayari kufanya naye kazi?
For real, yani ni msanii mzuri, mwanamuziki mzuri, anafanya vizuri, why nisifanye naye kazi?
Thank you.
Yeah.
Tumemaliza hili swala.
Oh yeah, bye bye.
So we are back to business.
Yeah man, yeah man.
Hoya, kwa kumalizia tu, what are we saying about Mapopo fans wa Sheikh Kamata? Wafanye nini cha ziada wa subscribe?
Wasisahau kusubscribe account yangu ya YouTube Lulu Diva, lakini pia inapatikana kwenye, ukiingia kwenye Instagram Lulu Diva TZ pale juu nimekuwekea link, na ukiingia kwenye Instagram ya Country Boy iko juu
Yeah.
Link iko pale juu.
pale kwenye kuna linki pale.
Lanki yeah.
Ah, sorry.
Twende humo humo.
Unaenda unabonyeza pale na kupeleka moja kwa moja YouTube, twende tukaisupport, na inapatikana kwenye all platforms za muziki Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Hivi ndugu wenu siku hizi na kakako mnaishi nyumba moja?
Nani Idris?
Eh.
Idris na mimi tunakaa karibu sana, so that
Wewe. Unaona wewe sasa wewe.
Ah, maana niliona kwenye
sometimes nakuwa
Sikiliza.
status ya leo mambo ya futari.
Oa, producer ananiambia time.
Ah, time eh.
Oa, tuzetu halafu asanteni sana kwa kuja, mmetisha ise.
Yeah, man, yeah, man.
Yeah.
You make a nice couple.
Ubarikiwe na Mungu.
Fresh, yeah, maliza hayo.
Bwana wanaendana waendani bwana.
Kwa elimu.
Wanaendana waendani washikaji zetu hawa.
Wewe ushaanza mnyamwezi huu.
Eh?
Asanteni.
Gaddafi one more time.
Yo.
Tunaweza kukutana tena au tumwite daktari kama bado mpo tunaweza.